Wa in ghalaba ala dhannihi, na mtu ikiwa katika dhana yake imeghilibu. Imeghilibu nini? Anna almaa, kwamba maji la yasilu ilaihima, hayawezi kufika katika sehemu mbili hizo, labda kwapa au ile kitovu. Illa bidhalika kana wajiban, isipokuwa kwa kufanya hivyo basi itakuwa wajibu kufanya hivyo ili mradi maji yafike. Tunakwenda pamoja. Jambo la saba, tathlithu a'mali lghusli, kufanya mara tatu tatu matendo ya kukoga. Wamwagia maji kichwani kata tatu, upande wa kulia kata tatu, upande wa kushoto kata tatu. Ni sunna kufanya hivyo kiasan ala alwudhui, kama ilivyokuwa sunna kufanya mara tatu tatu katika udhu, basi ni sunna kufanya mara tatu tatu katika kukoga. Baada ya kukamilisha sunna hizo za kukoga, makruhatul ghusli, katika kukoga pia kuna mambo ya makuruhu, kama ilivyokuwa kuna makuruhu ndani ya swala, ilivyokuwa kuna makuruhu ndani ya udhu, basi kuna makuruhu ndani ya kukoga. Jambo la kwanza la makuruhu, al-israfu fil mai. Kwa kuwa zawa yanatoka maji, ukaamua sasa wewe umefungua, wakati mwingine umeunganisha maji ya motomoto kidogo, ikawa unamwaga tu foo. Ili jambo halipendezi katika sheria, sawa? Katika Qur'ani Mungu anatuambia kulu washrabu wala tusrifu, sawa? Kuleni shibe yenu, kunyweni kiasi kinachotosheleza, lakini Mungu hataki mfanye fujo. Nyumba inapikwa kilo 1 inatosha, lakini kwa sababu bwana kashaleta kilo 50 za Mbeya, anapika mtu kilo 2. Ushafahamu? Watoto wenyewe kula wanakuja wanachogodoa kidogo, kesho yake unakwenda kukuta jaani wali. Hapana, Mungu hataki hivyo, sawa? Hataki hivyo Mungu. Kwa hivyo al-israfu fil mai lima marra maaka, kwa yale maelezo yaliyopita pamoja na wewe, fi makruhati lwudhui, katika yale makuruhu ya udhu, moja kufanya israfu katika maji, waliannahu na huko kufanya israfu khilafu fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, ni kinyume na alivyokuwa akifanya Bwana Mtume. Kwa hivyo usifanye israfu. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu yaghtasilu bis-sa'in, Bwana Mtume alikuwa anakoga maji ujazo wa pishi tu, ila khamsati amdadin, wakati mwingine hata pishi haifiki, anakoga vibaba vitano. Wayatawadhau bilmuddi, na anatawadha kwa kibaba tu, sawa. Kule katika babu yetu majaa, shekhe anatuambia wayusannu, inasuniwa alla yankuswa, isije pakapungua maul ghusli, maji ya kukoga, an sa'in, yasipungue yakawa hayakufika pishi. Wa maul wudhui, na maji ya kutilia udhu yasipungue an muddin, yakaepukana na kibaba kimoja. Alafu akatwambia fa innaqaswa, kama yatapungua, wa asbagha, lakini yakamuenea, ajzaahu, inamtosheleza kuyatumia maji hayo. Tumefahamiana shekhe wa babu yule. Sasa shekhe wa babu, tunakuuliza maneno hayo uliyapata wapi? Anasema rawal Bukhariyu wa Muslim an Jabir radhiyallahu anhu waqad suila anil ghusli, aliulizwa kuhusiana na suala zima la kukoga. Faqala, akasema yakfika swa'an, inakutosha pishi moja. Faqala rajulun ma yakfini, mie hainitoshi hiyo. Faqala Jabir kana yakfi Man huwa aufa minka sha'ran wa khairun minka, ilikuwa inamtosha pishi moja mtu ambaye aliyokuwa amejaza zaidi. Aufa minka, aliyojaza zaidi kuliko wewe. Amejaza nini? Sha'ran, amejaza, alikuwa na nywele nyingi Wa khairun minka, na huyu alikuwa mtu bora kuliko wewe, ilikuwa inamtosha pishi moja, wewe ndio isikutoshe, wewe nani? Anaambiwa Na ukisikia qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fanya kitu fulani au usifanye kitu fulani, haya maneno ya Bwana Mtume, hata kama unayasikia anayasema Shaarani, yapokee hayo maneno ya Mtume kama anayasema mwenyewe Bwana Mtume mbele yako. Maneno yake Bwana Mtume yako hai kama alivyo hai yeye mwenyewe Bwana Mtume, pamoja na kwamba wewe umuoni, unakwenda kumzuru kule Madina, lakini elewa Bwana Mtume yuko hai mpaka leo na mpaka kesho katika kabri lake. Na hiyo ni hadithi sahihi kabisa, haina mashaka yoyote. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo unaposikia qala Rasulullah, kuwa na nidhamu, sawa. Unaposimama, unapokaa katika darasa la Bwana Mtume, kaa kwa nidhamu, usimuangalie yule anayoyasema yale maneno ya Bwana Mtume, angalia yale maneno ya Bwana Mtume. Wewe uko mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa. Lazima umuheshimu, lazima umtukuze, lazima umpe kipaumbele kuliko mtu yoyote katika dunia yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam awe ndiyo nambari wani, sawa. Tuna maneno yetu sisi, nambari wani Yanga, nambari wani Simba, ushafahamu. Lakini wewe iwe nambari wani ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiwa nambari wani Bwana Mtume, ndio nambari wani Mwenyezi Mungu, sawa. Kwa sababu Mungu anasema mwenye kumtii Bwana Mtume faqad ataa Allah, sawa. Ukimtii na kumuheshimu Bwana Mtume tayari ushamuheshimu Mwenyezi Mungu na kumtii, sawa. Maisha yako yote yote kuwa na taadhima na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda Tayib. Aufa, neno aufa kwa maana akthara, wa yaani annabiya sallam, anakusudia Bwana Mtume sallam ndio mwenye hizo nywele nyingi. Wasau arbaatu amdadi, ipishi inakuwa na vibaba vinne. Walmudu yusawi mikaban, inalingana na mikabu moja. Tulu harfihi, urefu wa ncha yake ni hiyo 9.2 sentigramu.